Ukiwaona hivi bwana unakumbuka kule tulikotoka.
Atuende one, two.
Wow.
Now it is the Moi Gold Cup that I won that made Dao play in Mandela Cup.
Oh, that one. Oh, because of the Continental.
Yeah. Yeah, Continental.
Tumekuja kushokozi zile style zenye tulikuwa tunacheza.
Yenye nisingeweka bidii kwa hiyo Moi Golden Cup, Dao angekuwa julikani sasa.
Yes. So ulimpokeza kijiti.
Nilipokeza kijiti na Goodwill, lakini yeye anaongea mbaya. Hiyo misuli hapo. Hivyo hivyo tuende mpaka huko.
Yes.
Ingawa age imeenda, lakini bado iko kwa akili.
Lakini
It is so humbling kucheza na ama jamaa. Juu wengine walicheza mbele yetu, sasa sisi tunacheza nyuma yao na ni poa tu, pia sisi tuna enjoy.
wow.
Na hawa vijana ni lazima wajitume, discipline ikuwe juu. Discipline is paramount in anything. Ikiwa hawana discipline, hata hizo pesa wamepewa juzi, ukienda kukutana nao wengi, utakuta hakuna kitu wamefanya.
Kama mimi nasikia raha sana nikicheza na Dao.
Ni heshima kubwa.
Heshima kubwa sana.
Alichukua nafasi from you.
Yeah, Dao succeeded me.
Sio nilichukua mimi, nilimtoa mimi.
1980.
1987.
Wadakaji wa zamani hawa kwa faida ya vilabu mbalimbali hapa nchini Kenya. Zungumzia FC Leopards, Tusker FC. Unamuona pale Washington Muhanji. Zamani ilikuwa ni Red Berets if I'm not wrong, na pia vile vile tunamuona Charles Namdeche, Kenya Breweries, wote Harambee Stars. Wote katika ubora wao.
Tunatoa uzee hapa.
Hatari sana mtu yangu.